Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii bana. Mange Kimambi, dada wa taifa, ameweza kumlipua vibaya haya msanii Diamond Platnumz na kuwataja wasanii wote ambao waliweza kuibiwa nyota zao na msanii Diamond Platnumz. Mange Kimambi kupitia application yake ya Mange Kimambi app ameweza kuzungumza hadharani na kutaja wasanii 10 ambao wasanii hao inasemekana waliibiwa nyota na msanii Diamond Platnumz. Wengi wetu tukiwa tunamzungumzia msanii mmoja tu Jay Melody, lakini kumbe kuna wasanii wengine ambao waliwahi kuchukuliwa nyota zao na msanii Diamond Platnumz. Hili swala la nyota limeendelea kuwa gumzo kubwa huko mitandaoni, wengine wakiwa hawaelewi nyota ya mtu inachukuliwaje, inakuwaje msanii anachukua nyota ya msanii mwenzake. Ndo hayo hayo mambo ya kwa waganga ambayo Dulla Makabila aliwahi kuyazungumzia kwamba wasanii wengi wanajifanya wao hawaendagi kwa waganga, lakini ndo kwanza tunapishana nao huko kwa waganga. Siku ya leo Mange Kimambi ameweza kuwataja hao wasanii wote lakini akiwa anafafanua msanii mmoja mmoja ilikuwaje kuwaje Diamond Platnumz akaweza kumuibia nyota yake. Kwanza kabisa ameweza kumtaja msanii Lavalava. Tunakumbuka Lavalava mpaka ameondoka katika record label ya WCB Wasafi, amekuwa ni msanii ambaye hata akitoa ngoma ya namna gani, hata akitoa ngoma kali kiasi gani, haijawahi kufika mjini, haijawahi kwenda mbali. Lakini pia akamtaja msanii mwingine wa pili akasema ni D-Voice. D-Voice baada ya kujiunga na record label ya WCB Wasafi ni kama vile amepoa. D-Voice alivyokuwa nje ya record label hiyo, tulikuwa tunaona anafanya mziki wake wa singeli vizuri mpaka akawa anapewa jina la King of Singeli. Baadaye alipojiunga akatrend tu na ile albamu yake ya kwanza ya Swahili Kid. Baada ya hapo hata akiachia albamu haisikilizwi tena. Mambo yamekuwa mengi sana kwa D-Voice, na sasa hivi ukiangalia amekuwa msanii wa kawaida kama ambavyo alivyokuwa Lavalava. Msanii mwingine ambaye Mange Kimambi amemtaja, ameweza kumtaja Dogo Paten. Ukiangalia Dogo Paten baada tu ya kutrendi na ngoma yake ya Afande, alafu baadaye wakapiga remix na msanii Zuchu. Pale pale Mange Kimambi anakuambia Zuchu alitumia nafasi ya kuchukua nyota ya Dogo Paten, na ndio maana Dogo Paten kweli anafanya show nyingi, Dogo Paten anatoa miziki mizuri, lakini Dogo Paten hawezi kuwa msanii mkubwa kwa sababu tayari nyota yake ya kuwa msanii mkubwa haipo. Alimtaja tena msanii Aslay, na Aslay alimzungumzia kwa namna tofauti. Aslay hajawahi kufanya kolabo yoyote na Diamond, kolabo yoyote kubwa, lakini Aslay aliwahi kwenda katika media za Wasafi kuzungumza na Diamond kwa sababu Diamond aliweza kumuita na kutaka kumsaini katika record label yake WCB Wasafi. Baadaye hatujajua waliafikiana vipi, lakini inavyosemekana Aslay alikubali kujiunga, lakini baadaye Diamond akabadilisha mawazo yake. Unafikiri kwa nini Diamond alibadilisha mawazo yake ya kumsaini Aslay katika record label ya WCB Wasafi? Hapo ndipo nyota ya Aslay iliondoka baada tu ya yeye kukanyaga pale katika record label ya WCB Wasafi. Lakini msanii mwingine ni Rich Mavoko. Bana, msanii Rich Mavoko ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri, anafanya poa sana, lakini baada tu ya ule ugomvi wake na Diamond, Diamond Platnumz inasemekana akashindwa kabisa kumwangalia Rich Mavoko kwa jicho la kawaida, akaamua kuchukua nyota yake au kumpoteza kabisa katika sanaa ya muziki. Mange Kimambi ameweza kuwataja wasanii wengi sana, lakini hao 10 ndio wasanii ambao inasemekana kuna ukweli ndani yake. Na msanii mwingine ambaye amemtaja ni msanii Harmonize. Ukiangalia sasa hivi muziki wa Harmonize, sawa anafanya muziki lakini hapati ile numbers ambazo alikuwa anapata kipindi yupo katika record label ya WCB. Yaani unaambiwa ukiondoka katika record label ya WCB alafu Diamond hajapenda uondoke, kuna namna fulani hivi Diamond kweli anakuchukulia nyota yako alafu unakuwa kama vile umepotea hivi. Lakini pia amemtaja msanii huyu Rayvanny. Unajua Rayvanny nyota yake imechukuliwa katika lebo. Rayvanny ni msanii ambaye tunaweza kusema ana uwezo mkubwa sana, lakini kwa nini akiwaingiza wasanii katika record label yake ya Next Level Music wasanii hawakai, wasanii wanaondoka? Sasa hivi amemsaini msanii mwingine anaitwa Kuslav, hatujajua mbeleni itakuwaje, lakini yule msanii mwingine ambaye anaitwa Mac Voice, ilitokea ugomvi mkubwa sana, Rayvanny akawa ameshindwa kummanage msanii, akawa hapati hata sehemu ya kulala, analala studio, mambo kama hayo.
Lakini ukiangalia Rayvanny muziki wake anafanya vizuri, na Mange anakuambia Rayvanny yeye ameweza kupigwa katika swala la record label, yani hatokaa aweze kufungua record label na ikaenda vizuri, au record label hiyo akaiendesha na ikaenda vizuri. Huyu msanii Kuslav tumwangalie na yeye pia atamfikisha wapi. Lakini msanii mwingine akamtaja Jay Melody. Jay Melody tunajua sakata lake na ndilo ambalo linaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini hao wasanii wengine walikuwa wamesahaulika kabisa kwa asilimia kubwa sana, lakini inavyosemekana ni kweli Diamond Platnumz ameweza kufanya hilo tukio la kuchukua nyota za wasanii wenzake, na imekuwa ni tabia yake. Mange Kimambi anakuambia hiyo ni tabia ya Diamond Platnumz, watu tu wamechelewa kuijua kwa sababu anataka yeye ndiye awe msanii ambaye atabaki pale on top. Atakuwa msanii wa kwanza Tanzania kuendelea kuiwakilisha, lakini pia atakuwa msanii ambaye ataendelea kufanya vizuri yeye peke yake, sio vijana waweze kuchipukia huko alafu kuja kumvamia yeye katika kiti chake cha kifalme, jambo ambalo limepelekea Diamond ana hiyo process ya kikuona unapaa sana anakuomba collab, alafu baadaye anakupoteza kabisa katika sanaa ya muziki kama ambavyo alifanya kwa hao wasanii wengine. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.